Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ikiwa ni siku nyingine hapa hapa tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa ya kimichezo ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwa siku husika, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans kuelekea mechi ya marejeano dhidi ya Rivers United. Sasa kabla sijakujuza habari zaidi, nikwambie tu kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, basi tambua kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa nzuri, bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa kuelekea mechi ya robo fainali kuwania kutinga hatua ya nusu fainali kati ya Da Young Africans na Rivers United, ikiwa ni michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation League, ambayo mechi hiyo inatarajiwa kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya kwamba mechi ya awali iliyofanyika pale Nigeria, Yanga wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 na kujinyakulia pointi 3, ambapo hivi sasa wanakuja Dar es Salaam kuja kujihakikishia nafasi ya kutinga nusu fainali ama Rivers United kupindua meza. Kuelekea mechi hiyo, mchambuzi maarufu sana wa soka nchini Tanzania anaitwa Amri Kiemba ameshauri mambo ambayo Young Africans wanatakiwa kuyazingatia ili basi ambapo wanakwenda kucheza mechi hiyo waweze kuweza kujiandikishia au kujihakikishia nafasi ya kwenda nusu fainali na kuweka rekodi mpya ndani ya klabu ya Young Africans. Kiemba anaamini kwamba Yanga hawapaswi kujihakikishia, yani kuamini kwamba tayari wamekwisha kuingia hatua ya nusu fainali, kwa sababu mpira wa miguu ni mpira wenye ni jambo lenye matokeo ya kikatili sana na linahitaji moyo kweli kweli, kwa sababu Rivers United wanakuja Tanzania kuja kucheza na Yanga wakiwa wanatambua kwamba mechi ya kwanza walipoteza na wanahitaji kwenda nusu fainali na wao. Yanga na wao wanakwenda kwenye mechi hiyo wakiwa wanajua kwamba wamecheza mechi ya kwanza wameshinda, kwa hiyo wanaweza wakaja kizembe wakijua kwamba Rivers ni wa kawaida sana. Kwa hiyo hawataki kujiamini sana kwamba wamekwisha kufunga mabao mawili basi imetosha. Watambue wazi kwamba Rivers United anakuja Tanzania kuja kucheza mechi akiwa hana cha kupoteza, ila anacho cha kupata. Kama atafungwa basi, ila kama atafanikiwa kuwafunga Yanga bao 2 au 3-0, basi atakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuendelea mbele. Kwa hiyo lazima wajue kwamba Rivers wanakuja kwa nguvu, watakuwa hawana pressure kulinganisha na wachezaji wa Yanga ambao watakuwa wanacheza kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, wakiwa na mashabiki wao. Kwa hiyo wanaweza kujikuta wanaingiwa na pressure ya kutaka kupata matokeo ya haraka na hivyo kujikuta wakitoka kwenye concentration ya mchezo na hivyo kusababisha matokeo mabovu kwao. Lakini vile vile inawezekana Yanga wakijiamini sana wakasahau kwamba Rivers wanataka jambo lao litimie, wanaweza vile vile wakachukulia poa na wakafungwa. Lakini yote kwa yote ni kwamba mpaka sasa Yanga wana asilimia kubwa ya kuenda hatua ya nusu fainali, kwa sababu kiwango ambacho amekuwa akionyesha kwenye mechi za kimataifa kwa msimu huu kinashawishi kwamba wanaweza wakafanya jambo lingine nzuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba wanaimarisha eneo la ushambuliaji ambalo ndio injini ya timu, kwa sababu nafasi zinaweza zikatengenezwa, lakini kama hakuna washambuliaji bora hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika. Lakini vile vile eneo la defense line na yenyewe ni hii hapa, ni engine nyingine ya timu, lazima iwe smart pamoja na midfield, kwa sababu kama eneo la ulinzi liko imara, manake ni kwamba wapinzani hawawezi kuja kwa kasi kushambulia, kwa sababu kila shambulizi wanalolitengeneza linakuwa linaishia eneo la ulinzi na hivyo kuifanya timu kuwa salama muda wote. Mtazamaji wa Umela Media, wewe mwenyewe unaweza kuniambia unaipa timu gani nafasi kati ya Young Africans pamoja na Rivers United ya kuweza kusonga mbele katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama hujabonyeza neno subscribe, basi wakati wa kufanya hivyo ni sasa. Hii itakuwezesha kuwa namba moja kupata taarifa za Umela Media. Asante na tuna.